Right there. Kuna matapeli jamani, vijana ambao wamejaliwa, wako na akili timamu na wako na akili nyingi zaidi kuliko watu wa kawaida, lakini sasa akili hiyo inatumika kijinga. Manake unapata mtu ameingia kwa mtandao yakakaa tu, manake amebarikiwa na kipaji cha kufanya mambo ya kidijitali. Lakini badala ya kufanya mambo ambayo ni ya maana, yeye ameenda mahali akaangalia, alafu akaamua sasa yeye atajiita Fred Obachi Machokaa. Anaingia kwa mtandao, anafungua account ambayo amejiita Fred Obachi Machokaa, ameweka picha yangu tena nzuri sana ambayo nimevaa suti, na mimi kawaida sivai suti sana, lakini sasa akatafuta kwenye page zangu za Facebook na vile vile Twitter, akapata mahali ambapo nilikuwa nimeweka picha ambayo nimevaa suti, akaipachika pale, akasema hiyo Instagram ni account ya Fred Obachi Machokaa. Akaenda pale akaomba watu wamfuate wakidhani kwamba wanafuata Fred Obachi Machokaa. Akafata watu karibu 7,000, watu wamemfuata wengi tu sana. Lakini sasa imekuja kupasuka wakati ambapo alitusi msichana mwingine kwa mtandao akitumia hilo jina langu, alafu sasa wacha watu waanze kuniangushia matusi wakifikiri ni mimi. Wananiambia, we mzee, unafanya nini? Unatusi watoto nini? Sasa jamaa mwingine amenitumia hiyo, nikaangalia, ala, hata mimi mwenyewe nikashangaa hii account mimi nimefungua lini? Alafu nimepata mahali ameweka kwenye inaitwaje, email address, badala ya Fred Machoka vile nimeweka, akaweka Fred_Machoka. Sasa mpaka uchunguze vizuri sana ndio uweze kujua. Alafu sasa anajiita Fred Obachi Machokaa, ameweka mapicha zangu. Nikiweka picha zangu kwenye Instagram na Twitter na Facebook, anatoa zingine, anakopi, anaweka kwa hiyo ukurasa wake. Mimi nikaangalia wakati ambapo mtu sasa amenitumia hiyo, mi nikajiuliza sasa nitamsaidia huyu kijana ama msichana kivipi, whoever it is. Nikasema kitu cha kwanza nitajulisha polisi, nikaambia DCI achunguze hayo mambo. Nikaenda kwa Communications Authority nikapiga ripoti, nikaenda kwa Instagram nikawafahamisha. Sasa na vile vile sasa ubaya ni kwamba hayo maneno yalichukuliwa na vyombo vingine vya habari bila kuchunguza kama hiyo Instagram handle ni yangu ama account ni yangu. Kwa hivyo hao nitachukua hatua za kisheria. Nimezungumza na wakili wangu, lakini kando na hayo, mi najiuliza why is it that God can give you so much knowledge without wisdom? Why is it that you behave stupid and do things which shouldn't be done instead of using this wide knowledge ambayo Mungu amekujalia bure tu, amekupatia akili nyingi, uitumie kivingine ambapo inaweza kukusaidia? That is my question. I'm asking honestly. Yeah, yule ambaye anajua vijana ambao wanafanya kazi kama hiyo, awaambie hiyo sio kazi poa. Just look for a legitimate assignment, a legitimate job. Tafuta kazi ya kihalali ambayo inaweza kukusaidia, maanake kazi zingine zinaweza kukupeleka Kamiti, na hapo haikuwa mahali ambapo ulitaka kuelekea.